Ni toka mwaka 1985 mpaka leo, lakini bado Mungu kamweka kuwa hai. Lakini shida inayokuja alipo issue ni kwamba miguu haifanyi kazi. Hapa alipo ukitazama hata hapa miguu yake kiufupi imevimba, na alipo hana uwezo wa kutoka pale alipokaa. Wewe kama mtu ambaye unaguswa, wewe mtu ambaye unamjua Mungu, hebu nyoosha mkono wako uweze kumsaidia mzee wetu. Mpaka sisi tunafika hapa ni kwamba tumeguswa na tunaguswa na hali aliyonayo.
Mimi naitwa Kihoza Malabe Metwa. Ninatoka katika kijiji cha Nyumbigwa, mkoa Kigoma, wilaya Kasulu. Ilikuwa tarehe 21 mwaka 85. Nilitoka nyumbani kwenda mtoni Munanira kuoga. Basi nilipofika pale mtoni Munanira, nilifika pale nikavua nguo. Baada ya kuvua nguo ilionekana niendelee kuoga. Baada ya kuendelea kuoga, basi ghafla watu watatu walifika pale. Hawakunisemesha wala hakufanya chochote kile. Baada ya hapo, kwa vile wale watu ni watu wa kutoka kijiji kimoja na mimi na ni marafiki na ni majirani, nisikuwa na wasiwasi, niendelea kuoga. Baada ya kuendelea kuoga, ilionekana nikasikia kitu mgongoni, puu, kumbe ni jiwe limeniangukia kiunoni wakati nimeinama.
Wakati umeinama,
Nilianguka ndani ya maji kifudifudi. Baada ya kuanguka ndani ya maji, yule alinirushia jiwe aliuliza swali wale marafiki zake wenzake kwamba mmekuja kufanya kazi au mmekuja kusimama? Basi baada ya hapo ndipo walipoanza kutumia zile zana walizokuwa nazo.
walikuwa na zana gani?
Walikuwa na zana kisu, rungu na shoka ya kienyeji. Basi wakaanza kunipiga. Baada ya kuanza kunipiga, ikabidi basi moja kwa moja nikawa sina fahamu. Basi walipochukua baiskeli ile mahali nilipokuwa nimeiegesha, ilikuwa ni karibu, lakini niliwaona kama wako mbali sana kulingana na yale macho yaliyokuwa yameanza kufifia. Basi wakaondoka. Baada ya kuondoka, basi mimi nilibaki pale sina kitu chochote kile, ina maana nimeshazimia moja kwa moja. Basi baada ya hapo ilionekana baadaye nilipigika saa 6 za mchana, nikaja kuogotwa saa 9 za jioni na watu watatu waliokuwa wametoka Kasulu, ambao hao watu walipita pale kwenye daraja wakanywa maji. Baada ya kumaliza kunywa maji, baadaye waligeuka kwa nyuma kuangalia uvunguni mwa daraja, wakakuta mtu ameuawa. Wakaanza kuhamaki, ikabidi wakakimbia. Baada ya kukimbia wakafika hatua mbali kidogo, wakaulizana maswali, yule mtu mumemuona? Wakasema ndiyo tumemuona. Sasa ni nani? Sema hatujui ni nani. Sema turudi pale tumwangalie. Basi wakarudi pale. Baada ya kurudi pale, wakachukua maji wakaosha uso, ulikuwa umejaa damu. Basi baada ya kuosha ule uso, ikabidi wakafahamu, wakaona kumbe ni Kihoza ndio amefanywa hivi. Sasa waliomfanya hatuwajui. Ndipo walipopanga kukimbia kijijini, kila mtu na baiskeli yake anakwenda napiga kengele kwamba jamani, ajali imetokea kwenye mto Munanira, mtu ameuawa. Basi ikabidi wakakimbia, wakakimbia, basi wakatoa taarifa kwa kila mtu. Basi watu wakakusanyika, wakafika pale. Basi walipofika pale ikaonekana waagize vifaa kama sururu, jembe na koleo kwa ajili ya mazishi.
Wakiwa wanajua tayari wewe hapo umeshapoteza maisha.
Ndiyo wakifikiri kwamba mimi nimesha kufa moja kwa moja. Basi walipofanya hivyo, ina maana rafiki yangu mmoja tuliokuwa tunafanya naye biashara ndogo ndogo akasema, jamani, huyu mtu tulikuwa tunasaidiana yuko mzima, Leo imekuwa hivi, tusaidiane. Sasa tutakapokwenda kumzika, si tutakwenda kuzungumza kituo cha polisi? Kwamba ndio tutakwenda kuzungumza kituo cha polisi. Sasa kama tunakwenda kuzungumza kituo cha polisi, tuache jamani, tupeleke Kasulu. Basi watu wakakataa. Aliamua uamuzi mmoja akasema, wale wanaohitaji Kasulu wasimame hapa, na wale wanaohitaji kwenda kuzika wasimame hapa. Basi pale pembeni kulikuwa na kundi la wanawake, kwa sababu wale wanawake kipindi kile walikuwa naogopa mtu aliyekufa, hawakunisogelea. Basi kabidi wakawauliza swali, je, nyie mnapenda kwenda wapi? Lile kundi la kina mama lote lilijibu tunakwenda Kasulu. Basi ina maana kwamba yule mtu aliyekuwa ameagizwa kuleta vifaa alishindwa kuleta. Walimwambia ahirisha, tunakwenda Kasulu. Ikabidi watengeneze machela ya kienyeji, maana usafiri ulikuwa haupo.
Ulikuwa haupo.
Basi wakafunga funga, wakafunga funga, basi ndio wakanipeleka pale mpaka pale mlimani kwenye hospitali ya wilaya. Basi kunifikisha pale, tulimkuta daktari mkuu aliyekuwa anaitwa jina Dr. Kempanjo. Basi akasemaje, akapima, akazungumza kidogo kamo, pelekeni kwenye kitanda. Basi akaliandika kitanda namba 7. Kitanda hicho wakapeleka mpaka pale. Kufika mule wodini, wale manesi walikataa kwamba hamjui mochwari iliko, kwa nini mnatuletea mtu aliyekufa? Basi wao wakazungumza, wale waliokuwa wamenipeleka wakazungumza kwamba huyu naye aliandika hiki cheti, naye ni mgonjwa au ana tatizo gani? Kwani aliandika hivi? Basi kabidi kati ya wale ndugu zangu mmoja akawa amesharudi kule kwa yule mtu aliyekuwa ameandika kile cheti. Basi yule mtu akarudi akaja mpaka pale odini. Aliwapa watu naiti ambazo walikuwa hawakuzitegemea kwa sababu ya ile kukataa mtu aliye mzima kwamba ni mfu wakati yeye hajafa.
Aliwapa kama adhabu kwa kile walichokizungumza.
Aliwapa adhabu kwa lile tendo walilolizungumza kwamba wao hawataki kupokea mtu kama yule. Na yule mganga aliwauliza, kwani nyie ndio mmenisomesha mpaka nyie mnaniamulia vipimo vyangu mimi nimevihakiki viko sawa? Basi nimekaa pale siku hadi siku, siku hadi siku. Mwezi ulipokuwa umeisha, mtu mmoja alikuja akanisalimia asubuhi akiwa wa kwanza. Basi nikaitika. Aliniambia Kihoza ujambo, nikamuitika si jambo. Basi mpaka kesho tena. Kwa hiyo ikaonekana kwamba nikawa kwa siku moja nazungumza neno moja tu basi. Baada ya hapo ikawa vipimo vinaendelea kila asubuhi wanapokuja kuangalia, wanakuta lile joto limeongezeka, wanakuta limeongezeka, mpaka ikafikia hatua wakaniuliza, bwana, naona wakufanyie uchunguzi, ulimi wako ulikatwa. Kwa sababu mbona huzungumzi ukatuambia tukaelewa? Basi baada ya hapo ilionekana walichunguza ulimi wakakuta ulimi ni mzima. Basi baada ya muda wa siku fulani ilibidi wale polisi walikuja wawili wakaandika maelezo yangu. Kama kesho yake wawili tena walikuja siku 7 sawa sawa na watu 14, askari 14. Basi baada ya hapo ilionekana nifanye nini? Mimi niendelee kuishi pale. Baada ya hapo wamemaliza zile siku 7 za kuja kunihoji. Basi waliniambia kama siku ya pili yake walikuja na zile karatasi 14 zote wakasoma, wakakuta neno ni moja. Walinipa swali wakaniuliza, je, huwezi kuwa una kumbukumbu kama kuna kitu ulichokisahau kati ya maelezo haya ili kusudi tukakiandika? Nikamwambia hapana, nilichokizungumza ndicho kilivyo. Na ndiyo maana unaona hizo karatasi 14 zote zimezaa neno hili moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu si kuwa na kumbukumbu ya kusema kwamba hapa kuna kitu nilichokisahau. Yote niliyokuwa nazungumza yalikuwa sawa. Basi baada ya kufikia hapo, ilitokea siku moja ile gari ya polisi kaja pale kijijini Nyumbigwa kutafuta wale watu waliohusika na lile tukio la kunipiga.
Waliohusika na sawa.
Basi wakaenda pale ofisini, mwenyekiti alikuwa Leonard Kitama, ikabidi wakamuuliza, akasema hao watu wameshasambaa kwenda kwenye shughuli zao. Baada ya hapo ikabidi wakaacha maagizo pale ofisini kwamba jamani, kesho watakapokuwa imefikia jioni muambie wanamgambo wawalete kule. Basi ilionekana kama kesho yake waliwapeleka kule Kasulu bila pingu bila nini, wanaenda wanaongea tu. Basi walipowafikisha pale kituoni walijibu kwamba jamani, mlituagiza watu hawa hapa tumewaleta. Basi askari mmoja aliuliza, nyie mmetokea wapi? Wakajibu, tumetoka Nyumbigwa. Mmetoka Nyumbigwa eh. Mnafahamu Kihoza? Kihoza Marabe yule huaga na tubiashara tudogo tudogo. Wakajibu, soja huyo Kihoza ni kama amekufa, amepigwa na majambazi, hivyo hawezi akawa binadamu tena. Basi wale askari wakasema, sisi tuko hapa kituoni na hospitali iko hapa, yani tunashindwa kuelewa kama ndugu yetu yuko hospitali. Ngoja tutakwenda kumwangalia bwana, yule ni rafiki yetu. Basi baada ya hapo ilionekana wale watu walikapigwa pale kituoni, hatima yake wakafikia hatua ya kusema si wao waliofanya hivyo, isipokuwa ni majambazi tu, na mtu mwenyewe kwa vile waliona hawezi kusema lolote lile, basi wakawa wanajitetea jinsi wanavyojua. Basi baada ya hapo walipelekwa kule mahabusu. Walipowekwa kule mahabusu, baadaye waliugua upele na kuharisha kwa sababu ya ule msongamano. Baada ya kuugua, yule daktari aliyowaandikia vile faili za kuja pale wodini kulazwa, ilionekana mimi niko kitanda namba 7, mwingine akawekwa kitanda namba 6, mwingine akawekwa kitanda namba 8. Mpaka nilijihoji nikajiuliza, inakuwaje kwa mimi?
Kwa nini
Yule daktari siku moja anapita raundi kuangalia wagonjwa wake wanaendeleaje. Nilimhoji nikamuuliza, daktari, kwa nini ulifanya hivi? Daktari yule alichokifanya alinijibu hivi, nimefanya hivyo waangalie kazi waliokufanyia, je ni nzuri au ni mbaya?
mateso unayoyapata
Basi mateso ninayoendelea kuyapata. Basi mpaka yule daktari nilimshauri kwamba daktari, mimi nachokiomba, naomba unisaidie neno moja. Hawa watu wapigwe pingu, kitendo walichonitendea ni kibaya, hivyo kesho au kesho kutwa wataondoka. Sasa wakiondoka mtawatafutia wapi? Ndani ya serikali yetu watakuwa wamepiga pengu, maana wakishaondoka inakuwa ni jumla, hauwezi kuwaona tena. Basi yule daktari aliniambia kweli, alishauriana na wale walinzi wanaowalinda wale askari magereza, kweli walikubaliana na hali hiyo, mpaka ikafikia hatua miguu miwili, kila mguu na kitanda, mguu wa kitanda na pingu, mguu mwingine na kitanda na pingu, mkono mwingine na kitanda na pingu, mkono mwingine hivyo hivyo, mpaka ikaonekana kwamba imekuwa sawa. Hapo nikakubali na nikalizika. Kwa sababu gani? Kwa sababu walivyofungwa hawezi kanyenyua kile kitanda na zile pingu. Basi baada ya hapo ilikuja kuonekana baadaye, ikaonekana ule upelelezi uliofanyika umekuwa mzuri. Kesi iliendelea. Daktari alikuja kwa nishauri, kukupeleka kule mahakama ya wilaya ni usumbufu, bali tutabeba ile meza ya mahakama tuirejeshe hapa. Yule daktari mkuu alijibu kwamba ana chumba cha theater cha x-ray ambacho hakina shughuli. X-ray ilikuwa dakika hizo imekufa. Basi iliendeshwa kesi pale. Baada ya kuendeshwa kesi pale, baadaye ikaonekana, nikazungumza. Nilivyozungumza wakanijibu. Walivyonijibu basi wakaniambia kwamba hiyo tarehe 21 mwezi wa 12, je, ilikuwa wakati wa masika au kiangazi? Kabla ya kujibu, yule mtukufu hakimu alisema, kijana, usijibu swali hilo, hilo nitalijibu mwenyewe. Aliwajibu, nyie mnaelewa Mwezi wa 12 ni wakati gani? Wakajibu masika. Sasa kama ni masika, kwani mlikuwa mnauliza nini? Mwingine akanipa swali akaniuliza, je, hawakukuokoa watu waliokuwa pale mashambani? Nami nikajibu kwamba hawakuniokoa mimi, wangenikuwa ningefikia hatua hii. Kumbe kazi hiyo mliifanya. Nyie mlijuaje kama watu pale mashambani wapo wakati nyie hamjatenda tendo hiyo? Kumbe ina maana nyie tendo ndo mmefanya kitendo hicho. Basi baadaye walijibu kwamba watu fulani ndo tulikuwa nao siku hiyo, hatujatenda hilo tendo. Nikawauliza watu gani? Wakaniambia kuna Madusi Samueli ambaye tulikuwa naye asubuhi, kuna Sixbert Seza ambaye tulikuwa naye asubuhi, kuna Halidi Ntagera ambaye tulikuwa naye. Basi baadaye walipoulizwa swali hilo, walizungumza, sisi tulikuwa nao asubuhi kabla ya hiyo saa 6. Baadaye tuliachana tukaagana, kila mtu anaenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo walivyokwenda kutenda, sisi hatuwezi tukaelewa hivyo. Na ndipo baadaye walikwenda kuomba pale kwa wazazi wao kwamba waende kutoa shahidi. Wale wazee wazazi wao walijibu kwamba hawawezi kwenda kutoa ushahidi wa kuua mtu. Mpaka mimi mwenyewe nilivyosikia ni hivyo majina yanatamkwa hivyo, nikajiuliza hawa watu waliotajwa ushahidi mbona ni marafiki zangu sana? Hivyo wamekuwa washahidi wa kushiriki kuniua? Mpaka ikaonekana basi, ikaonekana kwamba ni waamue kuwaita. Basi nilipowaita walikuja, nikawauliza, ndugu zangu, vipi mlikuwa washirika wa kuja kushiriki kwa ajili ya tendo la kuniua? Wakakataa, wakasema sisi kwanza hao watu ni watu ambao hata kijijini we mwenyewe ukiangalia hatutembei nao hata siku moja, hatujawahi kuzungumza nao. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tukashiriki we kukupoteza uhai wako. Kwa hiyo ikaonekana tangu hapo pale walikuwa na tapatapa, ushahidi hawana na tendo walitenda. Maana kutenda kwao ni ile kwanza kuuliza kwamba kwa nini wale walikuwa mashambani hawakuniokoa. Wao waliwaonaje watu waliokuwa mashambani wakati wao hawakufika pale mtoni Mnanila? Kwa hiyo walifika wakatenda. Basi baada ya hapo ile kesi ilipigwa tarehe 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 tarehe. Baada ya hapo yule mzungu alikuwa na anaitwa Ingeri Home akaniambia, bwana Kihoza, nataka nikuhamishe nikutoe hapa Kasulu ili kusudi upate mazoezi ya uhakika, kwa sababu hapa nakuja Kasulu mara moja kwa mwezi. Hapa Kasulu napita na wapa mazoezi, na kwenda Kibondo na wapa mazoezi, hafu narudi Kigoma. Sasa nataka nikuhamishe nikupeleke pale Kigoma moja kwa moja tukae wote ili kusudi uwe vizuri. Basi baada ya hapa kaniuliza kwamba kwa umuulize hakimu kwamba hakimu, mimi nimepata kuhama, je, nihame kabla ya kesi au mpaka baada ya kesi? Yule hakimu alichonijibu, alinijibu kwamba kijana, kesi yako imekwisha. Mpaka nilitahamaki, imekwisha lini? Mbona tumezungumza mara moja, zingine zote ni tarehe. Ili kuishaje? Mbona hatujaongea? Basi baada ya hapo mimi niliaga watu tunaongea nao kwamba bwana, mimi nahama kwenda Kigoma, kama ni kesho au kesho kutwa nitakuwa nimehama. Kwa hiyo nawaaga. Wale manesi walikaa na madaktari fulani walikaa na mimi nikiwa kwenye kale kabesikeli kapale hospitali, wakanipiga picha tukiwa wote, wakiniombea kule ninapokwenda Kigoma niwe na tabia moja ile ile ya kushirikiana na wagonjwa wenzangu, nisijitenge na wenzangu, maana kule nimekwenda kuanza maisha mengine mapya tofauti na hapa ambako nilikuwa nimezoea. Mama nakuja kuniona, mzee wangu anakuja kuniona, kaka nakuja kuniona, vijana wenzangu wanakuja kuniona. Kwa kule nitakuwa nimeanza maisha mengine. Basi walichoniombea hivyo nilikwenda. Baadaye wakaniambia siku ya kesi yako itakapofika Taarifa ya gari ya kuja kukuchukua. Basi kabla ya ile siku haijafika, niliita daktari wakati anapita raundi kuangalia wagonjwa. Nikamwambia daktari, mimi tarehe fulani nitakwenda Kasulu kwenye kesi yangu, msishangae kusiponiona ukakuta kitanda changu kiko wazi. Basi baada ya hapo ilifika ile siku nikasubiri maelezo ya daktari kutoka Kasulu na maelezo ya daktari kutoka Kigoma. Gari ya kunipeleka Kasulu itatoka Kasulu au itatoka Kigoma? Basi wakaniambia hiyo taarifa tuachie sisi, tunawasiliana na wale wa kule. Kumbe mimi nilivyofikiri haikuwa hivyo. Tarehe ile ilipofika niliwaambia waniweke nje kwenye kabesikeli nikae nikisubiri ule usafiri. Hakutokea mpaka jioni ikafika. Basi sijasikia lolote lile kutoka kwa daktari wala kutoka Kasulu. Basi niliendelea kuishi hivyo hivyo, lakini roho yangu ikiwa inanyongonyea. Kumbe ile tarehe ilipofika, wale ndugu zangu walikwenda kule hospitali mahakamani. Maana kwa vile mimi nilikuwa mgonjwa sipo, ilibidi waende kule mahakama ya wilaya. Sasa kule mahakama ya wilaya waliambiwa waende wakae siku mbili, siku ya tatu waende kule mahakama. Wakaenda siku ya tatu, wakaambiwa nendeni mkae siku mbili mrudi. Wakaenda wakaambiwa nendeni mkae siku moja, siku ya pili yake mrudi. Wale ndugu zangu hawakuchoka, walienda pale. Kufika pale moto uliwaka mwezi wa 10, ila tarehe nimeshaisahau kulingana na kumbukumbu, ni siku nyingi, ni muda mrefu.
Ni muda mrefu.
Mwezi wa 10 mwaka 86 walihukumiwa kila mtu miaka 7 mara tatu, ambao ni sawa na 21 kwa watu watatu.
Watu watatu.
Basi na faini ya besikeli ilikuwa shilingi 3,500. Hakimu alihukumu kutegemea na kile kigezo, ile besikeli nilikuwa nimenunua shilingi 3,500. Kwa hiyo akahukumu hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo mimi niliendelea kuishi pale hospitali ya Maweni Kigoma nikiwa sina taarifa za Kasulu. Simu nazo zilikuwa hazipo. Simu zilizopo ni zile za maofisini, sio watu kuwa na simu. Kwa hiyo ilionekana mimi niende kuishi pale, lakini sijui Kasulu kuna nini. Kama miezi mitatu imekwisha, mwezi wa kwanza, maana hukumu ilifanyika mwezi wa 10, mwezi wa kwanza ndipo kaka yangu alikuja. Alipokuja akakuta tuko kwenye mazoezi na yule mzungu. Basi akakaa nje akatusubiri. Basi ghafla niligeuka hivi dirishani nikamwona yule ni ndugu yangu. Basi tukaendelea kufanya mazoezi, roho ikawa imekuwa nzuri baada ya kumuona.
Kumuona ndugu.
Basi baada ya hapo mazoezi tukamaliza. Tulipomaliza yale mazoezi tulitoka nje, wakaniweka kwenye ile besikeli wheelchair. Basi nikatoka nje, natoka nje naangaza macho hivi, nakutana na yule ndugu yangu. Nilifurahi sana. Akanijibu, bwana, unafahamu yaliyotokea Kasulu? Nikamwambia sifahamu. Ulishinda. Nililia kwa furaha. Basi kaniambia, bwana, wamehukumiwa kila mtu miaka 7.
7.
Na nilifikiri kwamba hiyo miaka 7 wanamaliza miaka 7, lakini kumbe hawamalizi yote. Wamefungwa kama miaka 3 tu na kidogo, wakawa wamerudi. Waliporudi basi mimi nilikwenda kwenye mahakama ya wilaya kuwaambia kwamba wale watu kifungo chao wamemaliza, nimewaona pale mahakamani. Walichonipa Walinipa karatasi la samasi kuileta. Nikasema, mtukufu hakimu, umenirudisha nyuma. Mimi hii karatasi kuipeleka kwao kwa kweli unihadisie vigezo, maana sasa hivi mpaka dakika hii ni kama kuona simba. Basi pale aliponiambia hivyo nikakubaliana na nikapokea ile barua. Tulipotoka kule Kasulu, tulipita kwenye ofisi ya kijiji, tukamkuta mwenyekiti, tukamkabidhi mwenyekiti, nikamwambia naye aipeleke kwa balozi wa nyumba 10 ndio amfikishie. Basi alifikisha. Wakaitwa kule, walivyoviongea sivijui.
Kwa hiyo baadaye walirudi tena kukaa mtaani
Baadaye walikaa mitaani kama kawaida. Mpaka dakika hii mmoja anaonekana tu mitaani.
na wengine hujui waliko.
Wengine ninasikia kwa tetesi, mmoja yuko Nguruka, mwingine alikuwa Dar es Salaam katoka kaenda Tanga katoka, yuko Mbeya, sijui kama yupo, sijui kwa sababu sijamuona wala sijasikia tetesi kwamba amekuja.
Sawa. Na vipi wewe hali yako ya mwili ukoje kutoka hapo ambapo ulifanyiwa hilo tukio na mpaka sasa?
Mimi hali yangu ya mwili unavyo niona nimekaa kwenye kiti, basi ni hivyo hivyo, siwezi kunyenyuka, siwezi kufanya nini hapo mpaka ninapohitaji shughuli fulani, kama ni kwenda kujisaidia au kulala, ina maana wewe ndio utakayoninyanyua. Mimi sinyenyuki kwa kweli.
Kwa mwili wako kwa sasa hauna nguvu kabisa.
Mwili wangu hauna nguvu, sijui hii walipopiga kichwani, sijui mishipa ya fahamu, sijui waliigusa, sijui inakuwaje, inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi sitembei, sifanyi nini, ni kukaa kwenye kiti. Asubuhi wananiamsha, wananileta kwenye kiti, jioni wananirudisha kule.
Na vipi kuhusu mahitaji yako ya kimwili, utafutaji na nini, unapataje chakula?
Chakula kwa kweli ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Mke wangu na watoto wanasaidiana kukatafuta kale ka chakula. Basi wakiniletea pale ninakula na tunakula na ile familia nilionayo.
Vipi unamwelezaje huyo mtu anayetutazama kwa sasa, unamwambia kitu gani ambacho anaweza akazungumza na wewe, au msaada ni kitu gani ambacho ungetamani kukipata kutoka kwao?
Mimi ninatamani kwa wale watakayoguswa na habari zangu, ningeonelea msaada wa aina yoyote ile utakayokuwa umetokea, wanisaidie, kwa sababu sina uwezo wowote ule. Ukiangalia mwaka 85 mpaka sasa hivi nimeishi miaka mingi, niko ndani ya nyumba. Kwa hiyo wote watakaoguswa, jamani, wanisaidie.
Na unaweza ukataja namba, wapo watakaoguswa, unaweza ukatutajia namba yako ya simu ili yule yeyote atakayeguswa aweze kuweka chochote katika namba yako hiyo ya simu.
Namba yangu ya simu niko tayari kuitaja, ni Halotel 06 26 14 49 58 mwisho.
Tunaomba uirudie tena.
06 26 14 49 58 mwisho.
Sawa. Mzee wangu, nikiangalia pale ukutani naona kuna picha ya kwa haraka haraka nikitazama naona kama inatuashiria tukio lililokutokea. Ulifikiria nini mpaka kuweza kuandika kuchora kitu kama kile pale ubaoni?
Hiyo nilifanya hivyo kwa sababu ya kumbukumbu, kwa sababu kipindi kile ninapigwa nilikuwa sijaoa. Kwa hiyo nilifanya kumbukumbu kwa ajili ya hata vijana nitakaokuwa nimewapata na wao waone lililonipata ni lipi. Sikuwa na maana nyingine. Ni kumbukumbu yangu tu. Hata watu wanapokuja kunitembelea kiangalia na shtuka.
Okay. Sawa. Basi tunaomba uweze kutupa mwongozo na maelekezo pale kwa kutumia mti hapo kujua kwamba hapa ni wapi na wapi na yupi ni yupi, kwa kupitia kijiti hicho ambacho.
Hapa hili ndio daraja. Hapa unaponiona nimelala ndio mimi Kihoza Malabe. Huyu anaitwa Rufagi Sadi Mahena. Hapa ana kisu na rungu.
Sawa.
Huyu anaitwa Meshaki Mahena.
Ana kijiwe alichonitupia kiunoni. Hawa ni mkubwa na mdogo. Halafu hapa yupo Godfred Labani ambaye ni jirani yao, naye ana shoka lile la kienyeji. Kwa hapa juu napo kuna watu walioniogota wakati nimelazwa pale darajani.
Sawa.
Mmoja ni Juma Yahaya, mwingine Rashidi Seza, mwingine huyu mwingine ni Hamisi Abdalla.
Hamisi.
Ndio walioniogota siku ile darajani pale.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, umeweza kuona kisa kikubwa ambacho mzee hapa ametusimulia. Ni toka mwaka 1985 mpaka leo, lakini bado Mungu kamweka kuwa hai. Lakini shida inayokuja alipo, issue ni kwamba miguu haifanyi kazi. Hapa alipo ukitazama hata hapa miguu yake kiufupi imevimba, na alipo hana uwezo wa kutoka pale alipokaa. Wewe kama mtu ambaye unaguswa, wewe mtu ambaye unamjua Mungu, hebu nyoosha mkono wako uweze kumsaidia mzee wetu. Mpaka sisi tunafika hapa ni kwamba tumeguswa na tunaguswa na hali aliyonayo. Hana watoto wakubwa wa kusema kwamba anaweza kumsaidia, na ndugu na jamaa toka mwaka huo mpaka sasa, naamini hata wao watakuwa wamechoka, lakini hakuna anayechoka cha kwake. Sasa wewe kama mtu ambaye umeguswa, amekutajia namba yake hapo, nadhani hapo chini unaiona inapita, ametaja namba yake hapo. Basi kama utaguswa, jaribu kutia chochote kile ambacho unaona nafsi yako inaweza ikamsaidia mtu ambaye yuko nyumbani hana namna. Big up sana, na kukumbusha kusubscribe channel yetu inaitwa Ntwiro Media. Usisahau pia kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata matangazo na vitu vingi sana kutoka kwetu. Asante.